Maombi yake ya saa 11 sio ya bure. Hebu acha yapambane, zidi kumwombea, zidi kupambana, kwa sababu hayo mimi ndio ameniokoa. Nilikuwa nikiamka hivi nasikia mtu anaunguruma tu, anasikia mtu anaunguruma tu, mpaka nilikuwa nakatiza pale naangalia chumbani, hivi nao msikia na kesha kesha huko ni nani? Maombi haya sio ya bure, yatazaa matunda, hata kama hayakuzaa hatazaa na mwingine. Haleluya. Basi siku moja nikasema naenda kwa yule kule nakosikiaga. Hawakuamini pale nyumbani kwa sababu ilikuwa ni historia kali sana kusema kwamba mimi kuokoka. Wala hata mke wangu hakuamini. Nikatoka. Ilikuwa siku ya Jumatano, ni siku ambayo sitaisahau. Imepita kama miaka 4 na sehemu karibia mitano, lakini na siku naikumbuka mpaka na masomo aliyokuwa ananifundisha mpaka leo nayakumbuka yote na tarehe. Haleluya. Nikafika siku hiyo nikaongoza sala ya toba kwamba nimeokoka. Nikarudi nyumbani nikamwambia sasa mimi nimeokoka. Hapa sasa kwangu napo ni hatari, hapakaliki. Mke wangu kila siku ananiambia naona majeneza. Kila siku ananiambia mimi ananibebesha majeneza. Akasema wengine wafahamu, kifua si kifua, mpaka nimeshatamani nirudishe kwao kwa sababu amekuwa ni mzigo. Sina hela, alafu naye ni mgonjwa, kifua sio kifua, hachoti maji. Sasa nikasema sasa huyu mwishowe sasa amekuwa ni mzigo. Sasa nije nifanye mbinu nirudishe kwao.
Umwambie akasalimie.
Hapa ni moyoni. Kumbe nikutajua, ningeijua mapema nikaenda kwa Mungu. Hapa napanga hivyo sasa, huku nyumbani hapakaliki, mke wangu hali mbaya, haja chakula.